Bado tunaangalia swala la jinsi ya kujiajiri unapomaliza masomo yako chuo kikuu. Tumesema kuna mambo matano inabidi utekeleze. Sasa video iliyopita nilizungumzia umuhimu wa kuanzisha biashara inayohitaji mtaji mdogo. Sasa leo tuko namba 4, tunazungumzia umuhimu wa kuanzisha mtandao wa wateja. Hakuna biashara inayostawi bila wateja. Wateja ni kila kitu, wateja ni muhimu sana. Sasa usingoje mpaka siku unaanzisha biashara ndio unaanza kutafuta wateja, utakuwa umechelewa. Ni muhimu uanze mapema kutengeneza mtandao wa kundi la wateja ambao utakaowahudumia. Huwezi ukasema unafanya biashara wateja wote walioko duniani watakuwa ni wa kwako. Hapana. Wakija unawahudumia, lakini unakuwa na kundi maalum la kufocus. Sasa mambo gani unafanya ili kutengeneza huo mtandao wa wateja? Kwanza, chagua kundi la wateja la kuwahudumia. Hiyo ni muhimu sana. Namba 2, jaribu kuangalia hao wateja utawasiliana nao namna gani. Ni muhimu uwe unawasiliana na hao wateja. Bila kuwasiliana na wateja inakuwa umekosea. Namba 3, ujaribu kuona matakwa ya hao wateja. Hao wateja wanahitaji nini, ili uweze kuona kama unaweza ukawasaidia au ukawapa kile wanachotaka. Na mara nyingi mahitaji yao yanakuwa ni aidha bidhaa au huduma ambazo wanataka kupata kutoka kwako. Namba 4, jaribu kujiassess wewe mwenyewe. Je, una uwezo wa kuwatosheleza au wateja? Na tano, ambayo ni ya mwisho, ni kutekeleza matakwa ya wateja ili uweze kufanikiwa katika biashara.